Mheshimiwa Makamu wa Rais, madhumuni makubwa ya mkutano huu wa wataalamu, tunakwenda kuandaa mikakati ya namna ya kuboresha utoaji wa huduma kwenye sekta hii ya mifugo na uvuvi, hususani katika suala la kuimarisha huduma za ugani kwa wafugaji na wadau wengine. Lakini pili, tunakwenda kupokea na kujadili kwa kina taarifa juu ya hali ya magonjwa nchini na kubadilishana uzoefu wa namna ya kupambana na magonjwa ya mifugo na shughuli za aquaculture na kupendekeza mbinu mpya za kukabiliana na changamoto hizo. Tunategemea pia katika mkutano huu kupokea na kujadili kwa kina taarifa ya uboreshaji wa kosafu za mifugo kwa kutumia uhamilishaji madume na mitamba na unenepeshaji ili kuongeza tija, kuongeza biashara ya mifugo nchini na hususan kwenye minada, kubadilishana uzoefu na mbinu ya namna bora ya kukabiliana na changamoto hiyo kwa lengo la kuongeza tija.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimemsikia maelezo ya Katibu Mkuu Nzunda. Ukiangalia mikakati na mwelekeo, kwa kweli ninaona mageuzi makubwa upande wa sekta ya mifugo yanakuja. Sisi upande wa TAMISEMI, Mheshimiwa Makamu wa Rais, cha kwanza niwahakikishie tutajipanga vyema kuhakikisha tuna strengthen sekretarieti za mikoa ili ziweze kusimamia halmashauri vizuri kwenye mikakati hii ambayo tutatoka nayo hapa. Lakini cha pili, tukisha strengthen sekretarieti za mikoa, tutashirikiana na sekta, kwa mfano Wizara ya Mifugo na Uvuvi, kwenda kwenye mikoa na kutengeneza capacity building ya maafisa mifugo na uvuvi kama tulivyofanya hapa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, jambo lingine ambalo ninakuhakikishia tutakaa na wizara inayoongozwa na Mheshimiwa Mashimba Ndaki ni swala la tozo zinazotoka kwenye mazao ya mifugo kwenda kwenye halmashauri. Upo mwongozo ambao unaonyesha ni kiasi gani cha mapato kiende kwenye maendeleo ya sekta ya mifugo, kama sikosei ni asilimia 15. Tutakaa tuangalie uwezekano wa kuring fence mapato haya ili yaweze kurudi kwenye kuongeza.
Sasa tumeitana hapa, moja ya mambo tutakayoyazungumza pamoja na yale aliyosema katibu mkuu ni hili la kuangalia kwa namna gani sekta ya mifugo inatoa mchango wake wa kutosha mkubwa ili mchango wetu kwenye pato la taifa uweze kuongezeka, lakini ili sekta hii ya mifugo iweze kuchangia kwenye ajira za Watanzania, lakini mwisho kabisa sekta hii ya mifugo iweze kuchangia kipato kwa ajili ya wananchi wa nchi hii. Mheshimiwa Makamu wa Rais, maafisa ugani walioko kwa sasa ni 3795 ikilinganishwa na mahitaji ya maafisa ugani wanaotakiwa 17,755. Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu wa Rais, unaweza kuona upungufu ulioko ni mkubwa. Sasa tunaomba serikali ione namna ambayo inaweza ikaendelea kuruhusu hawa maafisa ugani waajiriwe ili kuweza kuwasaidia wafugaji wetu hasa kwenye maeneo yale walipo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tulikuwa na changamoto ya vitendea kazi, magari, pikipiki na vingine, lakini tumeona tuanze kuipunguza changamoto hii kwa kutoa pikipiki hizi ambazo siku ya leo utazikabidhi. Sasa niombe tu kwamba wale watakaopata pikipiki hizi wazitumie kwa kazi ya uafisa ugani kwenye maeneo yenu, hasa upande wa mifugo.
Sekta ya mifugo ni moja ya sekta muhimu za kipaumbele kwa serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huduma ya ugani ni kiungo muhimu katika kuwasaidia watafiti na wafugaji kufanya uzalishaji wenye tija. Serikali inatambua changamoto mbalimbali zinazokabili utoaji wa huduma za ugani hapa nchini, ikiwemo upungufu wa maafisa ugani, uhaba wa vitendea kazi kama usafiri, extension kit na kadhalika, lakini pia rasilimali fedha. Napenda kuwahakikishia kuwa serikali ya awamu ya sita inaendelea kufanya juhudi kubwa kutatua changamoto hizi. Miongoni mwa juhudi hizi ni pamoja na kutoa mafunzo rejea kwa wafugaji na kuwajengea uwezo maafisa ugani, kujenga mfumo wa ugani kiganjani na kununua vyombo vya usafiri na vitendea kazi. Kwa nafasi hii, napenda kutoa shukrani za pekee kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uamuzi wake wa kuhakikisha wafugaji wanafikiwa na kupata huduma za ushauri wa kitaalamu kwa wakati na ufanisi kwa kuidhinisha ununuzi wa pikipiki 300 kwa ajili ya huduma za ugani. Nichukua nafasi hii kuwaagiza wakurugenzi wa halmashauri, miji, manispaa na majiji kutenga bajeti kwa ajili ya utatuzi wa changamoto zinazowakabili maafisa ugani katika utekelezaji wa majukumu yao. Lakini vile vile natoa rai kwa maafisa watakaokabidhiwa pikipiki hizo kuzitumia kwa malengo yaliyokusudiwa na kuzitunza ili zitumike kwa muda mrefu na kuleta matokeo yaliyotarajiwa.